Haleluya. Karibu, karibu. Karibu mtazamaji wangu siku wa leo. Katika programu hii ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia rehema pamoja na neema kuweza kuwa live usiku wa leo. Ninaomba tu unaweza ukatumia marafiki zako na wenzako link, waambie Reverend ako live, ako live, ako live, niko live, nikutafsirie ndoto yako. Sijui kama upo tayari, sijui kama uko tayari. Uko tayari jamani? Are you ready somebody? Are you ready somebody? Are you ready somebody? Are you ready somebody? Popote unaponitazama na kukaribisha usiku wa leo, niambie unanitazama ukiwa wapi? Niambie wanitazama ukiwa wapi? Uko wapi unaponitazama? Just tell me, uko wapi? Uko wapi? Uko maeneo gani? Tunapoenda, ninapokutafsiria ndoto hii ambao inatatiza wengi, wanaota wakikula maharage. Amen. Naomba unieleze unanitazama ukiwa wapi? Wanitazama ukiwa wapi? Na kama unanipata vizuri, picha iko sawa, nataka uniambie kama picha iko sawa kabisa. Nataka uniambie. Hallelujah. Jesus is Lord. Aha. Wanitazama wewe ukiwa wapi? Amen. Naona my son Barak anasema be blessed man of God. Justus Katana anasema we are ready. Joyce Daniel anasema Bwana Yesu asifiwe dadi. Jana usiku nimeota, nimeona nyoka mkubwa wa kijivu. Baba akamuua. Ndoto imejirudia mara tatu. Nitakutafsiria hiyo ndoto, wacha niipin ndio nisiweze kufanya nini, kuisahau. Okay, ndoto mkubwa. Sasa usiku wa leo naomba unieleze sauti na picha iko sawa. Basi nashukuru Katana Soipei anasema na kupata dadi, picha iko sawa. Basi usiku wa leo nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea neema ya kuweza kuwa live. Kama huja subscribe, we subscribe, weza kushare, weza kucomment, weza na hata kulike. Sasa usiku wa leo nataka nikusaidie kuelewa ndoto hii ambao watu wengi wameota ndoto hii lakini hawaelewi maana yake. Leo nataka nikusaidie uweze kuelewa ndoto hii. Sasa usiku wa leo nataka niongee kuhusu ndoto ya unaota ukila maharage, unaota na beans, Unaota na beans, maharage. Wengi wameota hii ndoto, wengi wameota ndoto hii. Sasa nataka nikusaidie uweze kuelewa, maana kitu moja nataka uelewe ni kwamba mambo ambayo yanafanyika katika ndoto sio vitu za kupuuza, maana ni matukio ambao usipojua jinsi ya kukabiliana nazo zitakuathiri baadaye, zitakuletea matatizo baadaye. Sasa unapoota, okay, wacha nikueleze kwa ujumla kuhusu maharage. Iko na side yake positive na negative, lakini pale unapoona maharage kwenye ndoto, unaona maharage kwenye ndoto, tafsiri yake katika kiroho, spiritual meaning yake inamaanisha abundance, utele. Inamaanisha utele, utele. Inamaanisha baraka kwa utele. Inamaanisha investment, investment. Kumbuka ile maharage pia ni mbegu, unaweza ukaipanda na ikamea, maana it's a seed. Sasa ndani yake iko na life, inaweza ikamea. Kwa hiyo inaonyesha abundance, inaonyesha yani utele, pia inakuonyesha kuhusu investment. Kama uliota hii ndoto, unaona maharage ambao haijapikwa, hazijapikwa bado, unaona maybe ulitaka kuingia kwenye ama ulitaka kufanya biashara. Unapoota hii, elewa unaona kwamba kile unataka kufanya is a good investment. Jambo lingine pia, the spiritual meaning yake inakuonyesha afya nzuri, utakuwa na afya nzuri. Inakuonyesha pia strength, yani nguvu pamoja na furaha. Sasa hiyo ni spiritual meaning yake. Wacha niweke simu kidogo tu silent. Please usini text sasa hivi. Kama ni ndoto niweke tu hapo, nitumie tu hapo, alafu nitaangalia. Leo niko na laptop kando, kwa hiyo ninaona vile messages zenu zinaingia, na ndio nimeweza hata kupin namba yangu. Watu walikuwa wananiuliza namba jana. I think my daughter Joyce Daniel umepata na ndio hiyo nimepin hapo na wengine. Sasa ina represent satisfaction, yani kutosheleka. Unapoota nayo ambaye haijapikwa inakuonyesha satisfaction, kuna kutosheleka. Maybe kuna hali ulikuwa unapitia, Mungu anakuonyesha ya kwamba unaingia kwenye season ya kutosheleka. Na pia inakuonyesha increase, I mean kuongezeka pia, kwa sababu kumbuka it's a seed, ukiipanda itaweza kumea na ikaongezeka. Kwa hiyo inaonyesha kuna increase, kuna kuongezeka kwa kile unafanya. Iwe ni biashara, kuna kuongezeka. Iwe ni huduma, kuna kuongezeka. Iwe ni anything kile unafanya, inakuonyesha kuongezeka. Kitu ingine pia inakuonyesha ni pleasure, yani utafurahia pamoja na prosperity, mafanikio. Utakuwa na mafanikio kwa kile unachofanya. Sasa pia inakuonyesha kutakuwa na positive change, ama positive change inakuja kwa maisha yako. Kuna mabadiliko mazuri yanakuja. Labda ulikuwa unapitia kipindi kigumu kwa maisha, ukaota na maharage ambayo hayajapikwa. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna positive change, kuna mabadiliko yanayokuja kwa maisha yako. Kwa hiyo kuwa tayari kwa mabadiliko, kuwa tayari kwa mabadiliko. Inaweza ikawa kuna kitu ulikuwa unataka, labda ulikuwa unataka kubadilisha nyumba yako, vitu vya nyumba, basi ukaota hii, inakuonyesha kuna change, kuna mabadiliko yanayokuja. Sasa leo nataka nikuoneshe the negative side, yani upande ule mwingine ambao sio mzuri wa kuota na maharage, na hii ndiyo inasumbua watu. Sasa baada ya kuota, unapoamka, okay, unapoota hata kama umekula maharage, sasa tunaitafsiri kulingana na matukio ambayo yametokea baada ya wewe kuota. Ulipoota ulijihisi aje? Ulijihisi uko na hofu? Ulijihisi umeshushika? Ulijihisi kwamba hauna raha? Hayo ndio mambo ambayo yatatuonyesha ya kwamba ndoto hii haikuwa nzuri kwako. Lakini kama uliota ukakuta kwamba moyo wako una raha, uko na furaha, basi ni yale ambayo nimetoka kuongea hapo juu. Jitayarishe kwa positive change. Kuna mabadiliko mazuri yanakuja kwa maisha yako, kuna mafanikio, kuna kuongezeka pamoja na kadhalika. Lakini kama uliota ukakuta una raha, umekuta umeshushika, uko moody, vitu kama hiyo, yani unasikia uko chini kabisa, basi na kuonyesha hii ndoto sio nzuri. Sasa baada ya kuota ukaamka ukakuta una raha, inamaanisha hiyo ndoto inamaanisha umeota ukikula maharage, umeota ukila maharage, inakuonyesha huzuni. Hebu anza kupambana na huzuni. Kuna roho ya huzuni inayokuja kwa maisha yako, kuna huzuni inayokuja, unaenda ku... Haleluya. Samahani kwa itilafu ya network. Nafikiria kuanzia next kuwa na strong network. Nimeweza kuapply wifi, itakuwa installed on Monday ya Safaricom. Kwa hiyo nitakuwa na network strong. Ile ninayotumia saa hii ni zile data za Telecom, lakini kuanzia Monday nitakuwa na strong network, nitakuwa na wifi ambayo itakuwa installed kwa sababu ya YouTube nitakuwa usiku. Haleluya. Na tunamwambia Mungu asante. Sasa unapoota ukila na umeamka ukiwa na hofu, nimesema inakuonyesha kuna huzuni inakuja mbele yako. Number 2, kuna disappointment. Utapitia kipindi haleluya. Kuna ugumu inayokuja katika maisha yako, kuna ugumu inayokuja katika maisha yako, na pia inaonyesha magonjwa. Kuna magonjwa yanakuja, unahitaji kuwa mwangalifu sana, kwa sababu kuna magonjwa yanakuja, na pia kutakuwa na mashambulizi satanic attacks, kutakuwa na mashambulizi ya kishetani. Na pia unapoota na maharage, basi elewa ya kwamba kuna mtu atafrustrate maisha yako, kuna mtu ambaye atatumika sana kufanya yako isiwe nzuri, ataleta frustration kwa maisha yako. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Na hapa ukiota, kwa mfano mnaota mnakula maharage na familia yako, basi mwelewa kwamba kuna magonjwa yanayokuja katika familia. Mnahitaji kuomba Mungu sana, maana kuna magonjwa yanayokuja. Nimesema ukiota hivyo na ukute hauna amani, unahitaji kuwa mwangalifu. Sasa kwa mfano, wiki iliyopita huyu mwanadada akanieleza aliota akiwa na bibi yake, shosho yake, yani nyanya yake ambaye alifariki, hakuwahi muona yeye, lakini anamuona wakiwa na ndugu zake wanakula maharage. Akaona yule bibi yake ama shosho yake, nyanya yake, sasa ya lugha ya Kiswahili nyanya yake, akiwa kwenye ghorofa mrefu juu, anamuita, anamwambia njoo niletee chakula. Sasa anamlazimisha aende. Sasa ikawa huyu hataki kwenda juu anamwambia huko siwezi juu ya stairs. So ikabidi wafunge, waone watafunga ile chakula imfikie. Ilipofika yule alichukua maharage tatu akatupa, akaangusha chini. Basi sasa swali ni kwamba hakuwahi muona huyu bibi yake ama shosho yake, hakuwahi muona, maana alikufa miaka mingi. Lakini hapa kwa ndoto anamuona exactly ni yeye. But nilipokuwa namuombea, ikawa yale maroho yanasema ya kwamba yeye ni nani, Ainuke kuliko wengine? Mbona anataka kuinuka kuliko ndugu zake? Nimetoka kuambia maharage inasimamia kufanikiwa. Sasa zile tatu ilirushwa ni nyota yake ambaye aliangusha chini. Alitaka kummaliza huyu mjukuu wake kama sio maombi. Kwa hiyo na hiyo ndoto ilijirudia mara kadhaa kwake na ikamsumbua. Sasa kuota nayo inasimamia, itakuonyesha kwamba kuna satanic attack inakuja kwa maisha yako, na pia kuna kama ni mumeiota kama familia, muelewe kwamba kuna magonjwa yanakuja, kuna magonjwa yanayokuja katika maisha. Sasa wakati unakula maharage kwa ndoto, basi jua kwamba shetani anaweka ndani mwili wako matatizo, anaweka matatizo kwa maisha yako. Yaweza ikawa ni matatizo ya magonjwa ambao yataleta magonjwa kwa mwili wako, na ukaja ukakuta ya kwamba maisha yako unashindia hospitalini, na hata ukipata pesa haikusaidii kabisa. Sasa utakuta unatamani kufaulu katika maisha yako, wakati ambapo ameiweka hii maharage kwa maisha yako, umeona umeikula. Sasa shetani, wewe unatamani kufanikiwa, lakini wakati wote unapofanya jitihada, shetani atakuwa anahakikisha au kula tunda ya kile unafanya, yaani ana abort kile unachofanya, wewe haufaulu kabisa. Sasa ni hatari kuota na maharage. Itakuwa inakuonyesha kwamba utakuwa na uvivu wa kuweza kukamilisha kile unafanya. Utakuwa na ile tabia unaanza kitu ukamilishi, unakuwa lazy. Kuna ile laziness to carry out your task, kukamilisha jukumu lako, kusudi lako, maono yako, malengo yako, kile unachofanya itakuwa ngumu. Utakuwa mzembe, utakuwa mvivu, maana kuna kitu adui alideposit ndani yako. Alafu utakuwa slow achievement in life. Utakuwa mtu ambao unafaulu yani pole pole, mambo yako kitambo uje ufanikiwe ama upate kile unataka, utakuwa umetumia nguvu nyingi. Yani vitu unazipata but utakuja kupata baada ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna hiyo ile slow achievement in life, hauendi kwa ile kasi inayotakikana. Mambo mazuri yatazuiliwa kuja kwa maisha yako, baraka itazuiliwa, maana adui ndiye ameweka hii kitu ndani yako. Itakuwa ni vigumu, itakuwa vigumu kabisa, itakuwa vigumu sana kuweza kufanya nini, kuweza kufaulu. Sasa kitu ingine ni kwamba nayo hii ndoto inaweza ikawa kile tunaita a warning dream. Inakuwa ni ndoto inayokuonya, warning dream, ndoto inakuonya. Niliwaambia kwamba kuna ndoto zingine ni za kukuonya. Sasa inakuonya kwa sababu kuna makosa, kuna mahali ulikosea kwa maisha yako, inakuja ili ukaweze kurekebisha. Kwa hiyo unapoota na maharage pia wakati mwingine inakuonyesha kwamba kuna mambo unahitaji kurekebisha kwa maisha yako, na pia inakuonyesha ya hali ya kiuchumi ulikuwa juu, so gradually utakuwa unaporomoka kwa maisha. So unakuja unakuta kuna watu umeota hii ndoto, unakuja kushangaa mbona mambo yako haiendi sawa, mbona mambo imekuja kuharibika. Kuna kitu adui alideposit ndani yako, kwa hiyo mambo yako inaanza kuporomoka taratibu na sio nzuri. Sasa kwa haraka sana, nafikiria umenielewa njia ya kuweza kuomba na kuondoka katika haya matatizo. Kitu cha kwanza, way out, lazima uwe umemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Jambo la pili, unahitaji maombi ya kufunga na kuomba. Kama hii kitu imekuwa ikijirudia, funga na kuomba. Prayer point, unaomba ukimwambia Bwana kila pando ambalo hakulipanda ndani yako Bwana, ama Bwana kipando ambalo hukupanda ndani yangu ling'oe. Kumbuka Biblia inasema pando ambalo Baba hakulipanda ataling'oa. Sasa pando ambalo limepandwa na adui, kile kimekuwa deposited ndani yako isiyo ya kiungu, unamwambia Bwana niondolee Hii inayozuilia baraka zangu, inayonizuilia kwenda kwa kasi, inayonizuilia kuinuka, hii inayofanya ninaishi maisha ya kuvunjika moyo, Bwana niondolee. Sasa hivyo ndivyo utakavyoomba. Sasa wacha nijibu niweze kutafsiri hizi ndoto. Joyce Daniel anaongea, anasema Bwana asifiwe dadi, jana usiku nimeona nyoka mkubwa wa kijivu. Baba akamuua. Ndoto imejirudia mara tatu. Sasa ukiona ndoto inajirudia mara tatu, ikijirudia mara tatu inakuonyesha hii kitu ni serious na sio kitu cha kuchezea. Ndoto ya kujirudia sio kitu ya kuchezea, na ndio maana kuna watu ambao unakuta anaweza akaota ndoto leo na hiyo ndoto ikakosa kuisha, akirudi kulala kesho ama baada ya masiku kadhaa akienda kulala ile ndoto inarudi tena mahali alikoiachia, inaendelea na inakuwa ni kama series. Kwa hiyo ndoto ya kujirudia hauhitaji kupuuza na kuichukulia hivi hivi. Sasa kama umeota hii ndoto, my daughter Joyce, number one, nataka uelewe na nyoka. Nyoka anasimamia roho ya uchawi. Kama umeota na nyoka, inasimamia roho ya uchawi. Number two, inasimamia roho ya kifo, spirit of death. Number three, nyoka inasimamia laana, a curse. Kumbuka huyu nyoka ndiye aliyetumika kwenye bustani la Eden na Mungu akamlaani. Kwa hiyo mahali popote anaonekana nyoka, huwa tunajua kuna kifo. Tunajua ya kwamba kuna laana, maana yake spiritually, na kuna roho ya uchawi. Ukirudi katika utawala wa Farao, Farao alitumia nyoka, na hata ukiangalia kofia ya Farao kulikuwa hapa na kichwa ya kobra. Nyoka anasimamia uchawi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kama imejirudia na ni nyoka wa kijivu, sasa hii ni kitu ambacho unahitaji kujua. Kuna roho fulani, kuna mtu kwa maisha, kuna mtu either ni rafiki, kuna mtu ndani ya familia ambaye huenda ana roho, anatumika kwa unafiki, anatumika ni mnafiki, amejificha kiasi kwamba mwezi mkamtambua ndio yeye, ama mnaweza muona ni mtu mzuri mkarimu, lakini ndani yake ni nyoka. Mimi husema hivi, nyoka akikuuma akuumi akicheza, anakuuma akuue. Akiachilia sumu kwa mwili wako, aachilie ile sumu akicheka, anaachilia ile sumu akiwa na hasira mingi, akijua hii nikiachilia huyu mtu anakufa. Kwa hiyo huyu adui kwa maisha yako ama kwa familia yenu, kwa sababu ni baba ndiye aliyemuua, inamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye ametesa familia yenu kwa muda mrefu, na kama aliuawa, basi unapaswa kucelebrate kwa sababu ni ushindi. Kama aliuawa ni ushindi. Sijui kama tuko pamoja, ni ushindi kuonyesha kwamba yule aliyekuwa anawasumbua, roho iliyokuwa inawasumbua msiendelee, Mungu ameshaishughulikia. Hiyo ni roho ya uchawi, na naomba Mungu akukomboe kabisa, kusiwe na hiyo roho ambayo itakayo kukufata. Baba ashaiua, sasa haiko tena. Hiyo ni ukombozi kwa familia. Then unasema muda mfupi niliokusikiliza nimepata ufahamu mkubwa sana wa ndoto. Mungu akupe neema zaidi. Nashukuru sana Joyce, Mungu akubariki pia na Mungu akupe neema zaidi. Sasa sijui kama kuna mwingine ako na ndoto yake nimtafsirie. Kama uko na ndoto unaweza ukatuma nikusaidie kabla niondoke hewani nipumzike, kwa sababu kesho tutakuwa na kipindi cha maombi ya kufunga na kuomba.
Haleluya. Na ngoja mtu mwingine ambao uko na ndoto yako unahitaji kutafsiriwa, tuma haraka dakika hii ili niweze kukusaidia na Mungu atakubariki. Je, kunayo mwingine uko na ndoto? Amen. Nimewasaidia jinsi ya kuomba. Aha. Kuna mtu mwingine ako na ndoto yake? Tuma tu nikusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto sio kitu ya kupuuza. Zingatia sana ndoto. Na unisikize, wacha nikwambie hivi. Anytime umeota ndoto na ukaona hii ndoto ukaamka ukasikia umeshushika, uko sawa, wacha kupoteza wakati kuanza kuwa na maswali. Ingia katika maombi. Nataka uelewe, hata kama ile ndoto uliiota mchana, umeota ndoto hiyo mchana, ina maana ile saa uliota ndio hiyo uchawi ilikuwa inafanyika. For example, sababu hawa watu wanakuja, kwa mfano, wanalisha watu vyakula, huwa wanawaingiza kwenye maagano na ibada zao. Sasa saa zile wanapokuingiza, unapoota, ina maana kwenye madhabahu yao wanafanya ibada. So kile unachopaswa kufanya saa zile umeshtuka tu na ukaamka, kwa sababu bado wako kwenye madhabahu, unahitaji kuomba ufute yale maagano, futa yale matamko, futa yale maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio inatia nguvu maneno. Sikiza hii, sikiza hii vizuri, na Mungu akusaidie kuelewa hii. Hakuna mchawi ambaye atakuroga pasipo kufanya kile ambacho kinaitwa manuizo. Manuizo ni matamko, ni maneno tamka. Yale maneno anayatamka inakuwa na nguvu kwa sababu inatiwa nguvu na madhabahu. Na sasa madhabahu ni mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya ibada. Inategemea ni ibada gani, iwe ni ibada ambao ya kumwabudu Mungu huyu ambao tunamwamini aliye hai, ambaye anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Elohim, huyo Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Iwe ni madhabahu ambao imeinuliwa kwa sababu ya waganga na washirikina. Na ngoja ndoto yako, kama kuna ndoto inakusumbua, tuma sasa hivi, andika kwa comment, nitakutafsiria. Iwe ni madhabahu ya hawa waganga. Sasa hayo madhabahu yanakuwa na mamlaka kwa sababu ya sadaka iliyotolewa juu yake, kafara iliyotolewa juu yake. Sasa ile sadaka wametoa, ile damu wamemwaga kwenye madhabahu, inafanya yale maneno watatamka kuwa na nguvu. Na ndiye akisema fulani, mahali popote ulipo usipate amani, akiwa kwenye yale madhabahu, basi kuna roho inatoka kwenye madhabahu inafuata yale maneno. Madhabahu inatia yale maneno nguvu, so inakuja inahakikisha siku zote unateseka. Sasa hawa watu kile wanafanya, kila mara wanaenda kwenye madhabahu wakitaja jina. Wengine wako na zile tunaita calabash, kabeseni, wameweka majina ya watu pale, wanatamka masaa fulani ya usiku. Sasa huo ndio wakati wanapotamka, wanaweza ita nafsi yako, wanaweza kukuita kwenye madhabahu yao, na hapo ndipo mwili umelala. Sasa pale ndiko unalishwa hizo vitu. Wewe unaona ni ndoto, unalishwa hizo vitu. Nakumbuka huyu mwanadada akaniambia aliota ameota ameitwa na akapelekwa wapi? Akapelekwa kwenye, okay, akaona ako mahali kwenye kichaka, but hao watu wametokezea wakaanza kumtandika, wanamchapa. Alipoamka asubuhi anakuta mwili wake uko na zile maalama ya viboko, na ilikuwa ni ndoto. Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje kwa ndoto huyo mtu anaamka asubuhi anakuta amechapwa?
Kwa mfano, kuna watu nitafundisha pia hii ndoto. Kuna watu ambao wanaota akiwa anakuwa na tendo la ndoa, ana have sex kwenye ndoto. Sasa hatari ya hii nitakuja kuonyesha baadaye, maana ni funzo pia tofauti. Watu ambao wana hii tabia ya kuota wakiwa na tendo la ndoa, wanafanya lile tendo, wana have sex in the dream. Number one, mara mingi huwa waoni sura ya yule mtu ambao wanafanya lile tendo naye, huwa haoni sura yake. Sasa anapoamka asubuhi, huyu mwanaume ama huyu mwanadada atajikuta amejichafua, atajihisi ya kwamba kuna penetration, yaani anajiangalia kabisa nakuta kweli hii kitu imefanyika, ni kitu kimetendeka, but imefanyika katika ndoto, lakini sura haoni. Na sasa hatari ya hii, unakuta ya kwamba kama uko kwa ndoa, inakunyang'anya, inaondoa zile hisia zako kwa mume wako ama mke wako. Unakuta kama ni mwanadada umeoleka, hauna feelings za mume wako kabisa, haujihisi kabisa, ile kiu iliondolewa. Lakini ukirudi kulala, yule mtu anakuja kwa ndoto, unafurahia kwa ndoto, ni kitu ambacho unaienjoy kabisa, lakini ikija kwenye ulimwengu wa kiasilia, yani huitamani, utamani hata mzee akijaribu kukushika, unasikia kabisa ni kama anakukosea, kwa sababu yule mtu anayekuja kulala nawe sio binadamu. Kama haujaolewa na haujaoa na huyu mtu huja kulala na wewe, basi itakuwa vigumu sana wewe kuolewa, itakuwa vigumu sana wewe kuweza kuoa. Kwa sababu gani? Already umeolewa, uko na relationship na kiumbe kingine. Sasa kumbuka hivi, huyu kiumbe ambao unakuwa na uhusiano naye, huyu pepo ako na hisia. Kama ni mwanadada, huyu jini mwanaume anakuja kulala nawe, ana hisia zote za kibinadamu, ana wivu, so huwa hawezi kuallow any man akuje kwa maisha yako. Na ukiolewa, hata anaweza maliza nguvu za kiume ya mume wako kabisa. Na mwisho kabisa huwa wanaendaga hata unakuja unakuta wanamuua huyo mtu, anakufa tu. So hizi vitu zinafanyika. Unaona mtu anaota akifanya harusi, lakini tatizo ni kwamba haoni sura ya yule ambaye anafanya naye harusi. In fact, kama umeota hizo ndoto, tafuta maombi. I remember niliwaiombea mwanadada akawa anaota akifanya harusi na akavalishwa pete. Nilipokuwa namfanyia deliverance, kushika kidole, pete iliruka kutoka kwa mkono na ikaanguka. Na yeye kila mwanaume ambaye alikuwa anakuja kwa maisha yake wanampenda, lakini roho inakataa, hakupi sababu. But tunapoongea naye baada ya hiyo, alikuja akaolewa na akatulia. Kwa hiyo hizi vitu zipo, usicheze na kitu ambacho kinaitwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Aha, unaniambia kuna wakati nilikuwa kwa maombi, nilipolala nikaota kwenye anga juu mawe makubwa matatu yakaanza kuanguka moja baada ya jingine kwa mlima, kwa milima. Haijawahi kusahau hii ndoto. Okay, haujawahi kusahau hii ndoto. Sasa hizi ni ndoto zinaonyesha kwamba katika familia ama kwa maisha yako kuna roho za majini na uchawi na kusumbua, kwa sababu kurushiwa mawe kwa mabati, hizo ni roho za uchawi, kukosesha amani, za kukosesha amani. Na ndio sababu nasema hujawahi kusahau hiyo ndoto, maana nisikize, hizo mawe haikuwagi mawe tu, hizo ni mawe zimetamkiwa maneno, kuna manuizo yaliyofanywa hayo mawe matatu. Kwa Kwa hiyo wanaporusha jiwe la kwanza kuna maneno wanatamka, wakirusha ya pili kuna maneno wanatamka, ya tatu kuna maneno yanatamka. Sasa yale maneno waliyatamka kwa yale mawe ndio shida unazopitia leo hii. Mimi huambia watu, hata wale mnasikiaga night runners wanazunguka nyumba usiku wakikimbia, wanagonga milango na matako zao, wakimwaga mchanga kule kwenye paa. Haikuwagi ati ni kwamba ati ni fun kwa wewe, unaona tu wanamwaga mchanga, but kwao hizo mchanga wanamwaga changarawe na kuzunguka na wanagonga na matako zao milango kukosesha watu amani. Huwa kuna maneno wameyatamka. Na ukiangalia maisha ya watu ambao wamezungukwa, wamefanyiwa hivyo na wachawi, maisha yao inakuwa ya matatizo sana. Kwa hiyo my daughter, kama umeota na hiyo mawe, hizo mawe tatu, kila moja iko na maana yake. So wachawi wanaweza chukua nafsi yako. Sasa zile umegutuka tu, ulikuwa umeota hiyo, ukaamka, anza kuomba, anza kuharibu, vunja maneno waliyatamka, haribu. Kuna huyu mwanaume alipatwa na shida ya mgongo mpaka akaenda akafanyiwa operation. Siku moja alipoamka, aliamka hawezi toka kwa kitanda, kana maumivu mpaka kalemaa. But akawa anasema kwa muda mrefu alikuwa anaota, anaona watu usiku akilala, amelala na tumbo, anaota watu wanakuja kukula chakula kwa mgongo wake, wanakula chakula. So wakimaliza kula wanarukaruka kwa mgongo, anaona hiyo. Yeye anaona ni kama masaji, lakini wapi? Sasa hapo ndipo tatizo liliingia, mpaka pale alipoombewa na akasaidika. Kuna huyu mwanadada nikamwombea, alikuwa yeye akilala ikiwa masaa za saa 7 usiku, akiwa amejifunika, anakuja kushtukia masaa za saa 9 pale saa 8 anaanza kuhisi baridi. Akiamka anakuta hana blanketi na alikuwa amejifunika. Anaenda akiwasha taa anaikuta imening'inizwa kwenye msumali karibu na mlango. Lakini ilikuwa ni ndoto. But kumbe hii kitu ni real. Ni real. Kuna huyu mzee sitawahi sahau. Huyu mzee alikuwa headmaster. Alikuwa usiku wakishalala, ikifika masaa fulani, yeye anastukia mtu wanaanza kutandikwa, kupigwa kabisa viboko na mke wake. Wanatolewa kwa nyumba na wanapelekwa kwa mlima usiku. Na ile barabara wanapita ni ile barabara ya shuleni pale mahali yeye ni mwalimu na ni headmaster. So ilikuwa ni mateso. Wakati ambapo anateremka kutoka kwa ule mlima ni asubuhi, kumepambazuka, ako uchi. Anapoenda nyumbani anakutana na watoto wanafunzi. So shule na ile area kijiji, watu walijuaga kwamba huyu headmaster ni mchawi, but sio mchawi, ni mateso. Inakuja kwa ndoto, baada ya kuja anakuta hii kitu ni wanatoka mbio. Ilifanyika kwa muda mrefu mpaka wakati ambapo walikuja wakaombewa. Wapendwa, hizi vitu ni real. Kile tu kitatusaidia ni kujificha ndani ya damu ya Yesu na kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kuna mtu ako na ndoto yake, uniandikie kwa comment, maana nataka kufunga nipumzike. Haleluya. Nafikiria Joyce Daniel, nimekujibu. Kile unachopaswa kufanya ni kukataa yale maneno, maana kuna maneno kwa kila jiwe, kuna maneno. Maybe walisema utapata amani, maybe walisema sijui usifaulu, labda walitamka, yani kataa hayo maneno na Mungu atakusaidia. Kuna mwingine? Is there anybody uko na dream unataka nikusaidie kuitafsiri, inakusumbua?
So hizi vitu ni real. Kuna mtu mwingine jamani? Kuna mtu ama uko na swali? Usicheze na ndoto, usicheze na ndoto. Ndoto ndio maisha yako, ndoto ndio maisha yako. So inategemea ndoto iko namna gani, inategemea iko namna gani. Watu wote kwa Biblia waliotembea na Mungu waliota. Mungu alijidhihirisha kwao kupitia ndoto. Sasa leo hii shetani ameona ndoto ndiyo chombo ambacho rahisi sana yeye kukitumia kufika kwenye maisha ya wanadamu. Umewahi jiuliza kwa nini mtu anagonjeka lakini akienda hospitalini anaambiwa hakuna ugonjwa inaonekana? Kwa sababu ugonjwa huu au kwa ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa uliofanyika kwenye ndoto. Na I remember huyu mama akaota ya kwamba anaona amefanyiwa operation, figo inaondolewa. Anaona figo ikiondolewa na akishonwa. So akawa anashindwa ni nini na hana shida. Baada ya muda mrefu, wakati amesahau ndoto ile, akawa anajihisi maumivu, maumivu, maumivu tu, maumivu tu, na akumbuki ile ndoto. Anaenda hospitalini, anapimwa, hakuna ugonjwa, anaambiwa figo iko na shida, akipigwa picha hakuna tatizo inaonekana. Ikawa mateso na matatizo. Mwisho kabisa alifanyiwa operation, baadaye ilipoonekana figo moja inaoza, figo moja imeanza kuwa inaoza, ilibidi afanyiwe operation na ile itolewe vile vile aliota, vile aliota. Sasa hiyo ndoto, hapo ndipo anakuja kumbuka ndoto yake. Kama angelikuwa ni mtu ambaye ako serious, achukulii vitu hivi hivi, unajua asingefanyiwa hiyo operation na figo yake isingetolewa. Maana hivi wakati alipoota, hapo ndipo tatizo la figo liliwekwa. Na katika ulimwengu wa rohoni inamaanisha alinyang'anywa ile figo. Alinyang'anywa ile figo. Wewe jiulize, inakuwaje? Unaona mama anajua ni mjamzito, unaona mama kabisa na mjamzito, baada ya muda ile mimba inapotea kwa tumbo, inaenda wapi? Mwingine alikuwa ananiambia akaona mtu kwa ndoto mkono ikimnyang'anya mtoto, na vile ule mtoto ndivyo mtoto alipotea tumboni. Usicheze na ndoto yako, usipuuze ndoto yako. Bwana asifiwe. Nafikiria hadi hapo. Paul Njenga nasema thanks for the teaching. Teachings. Asante Paul Njenga kwa encouragement. God bless you. Mungu akubariki kwa kunitia moyo. Nashukuru Mungu. Tutakuwa nakuja live kila usiku. So wewe ndio utaniambia unaona masaa gani nzuri, niwe nakuja saa 3, maana nakuja saa 3 na let's say saa 3:30, ama unataka nije saa 4, masaa ile unaona unataka nije, but I think saa 3:30 itakuwa okay, itakuwa okay. Haleluya. Narudia tena, kuna mtu uko na ndoto unahitaji kutafsiriwa. Ukiota mtoto akiibiwa, Mary Paul, karibu sana. Ukiota mtoto anaibiwa, hii ni hatari. Kumbuka ya kwamba mtoto anasimamia baraka. Huyu mtoto ndio kizazi chako, ndio kizazi, labda maybe ndio kizazi chako cha kwanza. Sasa unapoona mtoto anaibiwa, kuwa mwangalifu sana, ombea huyo mtoto, kwa sababu usipomwombea huyo mtoto, kama uko na mtoto,